Nataka niseme kidogo kuhusu azma ya kuanzisha mashirika haya ya umma. Wakati Mwalimu Nyerere alivyoanzisha mashirika haya ya umma, alitaka yamilikiwe na wananchi wenyewe kupitia hisa kama public enterprises na sio government enterprises. Tunajiita mashirika ya umma, lakini dhana ya mashirika ya umma ni mashirika ambayo umma wa Tanzania wanahisa katika mashirika yale, na kwamba wanashirikishwa kwenye mambo mbalimbali yanayohusu mashirika yale. Lakini government enterprises ni mashirika ya serikali ambayo mengi yanapata mtaji kuliko serikalini, na hii ndiyo tani tuliyochukua. Badala ya kuwa mashirika ya umma yamekuwa mashirika ya serikali, sababu mengi yanategemea kupata mtaji serikalini, kupata fedha za kuendesha mashirika yenyewe kutoka serikalini, na mwelekeo mkubwa, mwegemeo mkubwa uko ndani ya serikali. Na ndio maana tukasema sasa tubadilike. Sasa lengo la Mwalimu Nyerere ilikuwa hivyo, lakini kwa sababu wakati ule wananchi wengi hawakuwa na uwezo wa kununua hisa zile, ndio maana serikali ikalazimika kuwa na hisa nyingi ndani ya mashirika tulionayo leo. Na ndio maana haya mashirika yakaonekana kuwa ni ya serikali na sio ya umma, ingawa tukisema tunasema mashirika ya umma. Na kwa kuwa kwa sasa wapo wananchi wenye uwezo wa kununua hisa hata kama ni kidogo kidogo, basi nadhani turejee kwenye mwelekeo huo. Kuna mashirika ambayo yangeweza kuuza hisa zake, na hapa nataka niseme moja. Kuna kipindi kuna mashirika yalianza kuuza hisa kwa wananchi, mengine yakapotea njiani, yakapotea na hisa za wananchi, mengine yanaendelea. Sasa nadhani huu ndio mwendo wa kuchukua mashirika TR akajitafakari, na yale ambayo yanaweza kurudi sokoni kwa wananchi na kuuza hisa zake, ziuze hisa, wananchi wawe na umiliki. Najua yapo mashirika aina hiyo, lakini mengi yaelekee huko. Uzoefu katika nchi nyingine unaonesha kuwa taasisi na mashirika ya umma yanayo mchango mkubwa na yamekuwa nguzo kuu ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii, ikiwemo katika kuibua miradi, kutoa huduma, ujenzi wa miundombinu na kuchangia bajeti ya taifa. Nchi kadhaa kama vile Singapore, China, Kuwait, Abu Dhabi, Misri, Ethiopia na kadhalika zimepiga hatua kubwa kimaendeleo kupitia taasisi na mashirika ya umma. Hapa kwetu imekuwa tofauti sana. Taasisi na mashirika yetu mengi kwa miaka kadhaa yamekuwa mzigo na tegemezi kwa serikali. Na ndio maana mara nyingi nimesema mashirika yanakula serikalini lakini hayarudishi kitu serikalini. Kwa maana hiyo yanakuwa mashirika manyonyaji, wanainyonya serikali yao bila kurudisha kitu kwenye serikali. Na hii si makosa tu ya viongozi wa mashirika, lakini kuna mambo kadhaa yaliyoletea mashirika yawe na mfumo huo, ambao nadhani kikao hiki mtakwenda kuyachambua. Kuna mashirika ambayo au kwa mfumo wa mashirika yalitakiwa yawe yanajitegemea yenyewe, lakini kuna mashirika mpaka leo yanachukua mishahara serikalini, pesa za kuendesha mashirika yale serikalini. Lakini pamoja na yote hayo yanayofanywa na serikali, mashirika yale hayaendi kuzalisha kwa tija. Fedha zinazotoka, marupurupu yanayotoka yanapangiwa matumizi ambayo hayaleti tija kwenye maendeleo ya taifa. Kwa mfano, kuna mashirika ambayo maliasili na utalii, kuna mashirika ambayo yanafanya faida vizuri, yanaenda vizuri, lakini bodi za mashirika hayo vikao ni nje, vikao ni kule, vikao ni kule kwa muda mrefu. Lakini jengine, na hii sio kwa wizara moja peke yake, wizara nyingi.
Tumefanya mashirika ndio konjuti zetu za kutusaidia pirika zetu ndani ya wizara. Umekwenda umekwama, OC imekwisha, jicho kwenye shirika. Hebu fanya fanya, lete kidogo. Hebu fanya fanya, ongeza hapa. Hebu weka mkono tusapoti hapa. Kwa tunafanya mashirika pamoja na kwamba yao yanachukua serikalini, lakini tunachukua kwenye mashirika kuweka serikalini kinyume na sheria zinavyotaka. Mashirika yanatakiwa yachangie kwa kutoa dividend serikalini, lakini mawizara tunaweka mikono yetu ndani ya mapato ya kule kwenye mashirika. Na pengine CEO anaona ili nisitumbuliwe nikae vizuri na bosi wangu, acha tu nizipeleke mambo yaende. Sasa tubadilikeni, mashirika yaendeshwe kimashirika, tusimame political intervention kwenye mashirika. Kama tunataka kweli yazalishe, tusiyaingilie. Lakini na wenyewe mnaopiga makofi, mjidhatiti kuzalisha, mjidhatiti kufanya mashirika yasimame. Kama ni shirika la huduma, litoe huduma tunayoiona. Kama ni shirika la biashara, litoe biashara tunayoiona. Kama ni wakala wa serikali, basi iwakilishe kweli serikali katika maeneo tuliyowapangia. Lakini mashirika yamekuwa ni sehemu ya kula raha. Na ndio maana juzi tulikuwa tunazungumza, waziri wa utumishi akasema, jamani, tunapozungumza mashirika haya, pale kwangu utumishi na vita, kila mtu anataka kuhama serikalini kwenda kwenye mashirika, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Kuna nini? Marupurupu mazuri, mishahara minene, lakini no tija kwa serikali. Sasa hatuwezi kwenda hivyo ndugu zangu, lazima tubadilike.